Hata nimemisi pombe mbaya. Haki ya Mungu. Nilikuwa nakaa huko Mombasa nakwambia haki hata maisha huko ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwaje? Ilikuwa ngumu sana.
Eh, wewe ukajua maisha ya baharini. Haya maisha huko ni ngumu.
Maisha ya baharini iko namna gani?
Huko nakwambia maisha ni ngumu.
Huko maisha ni vizuri.
Jua inakupiga ya kuchoma mbaya sana.
Huko baharini uko smart.
Ai, ati niko smart.
Umeng'ara, angalia.
Ai,
Umeogea maji ya chumvi.
lakini unajua sometimes unapenda kunienjoy.
Nipe nionje kidogo.
Lakini usikunywe mingi, usikunywe mingi. Ai, ngoja tulia.
Au, si iliiva sana.
Ai, lakini ina hiyo ile ulitafuta wapi?
Hii iliiva sana. Hii nakwambia nilichemsha.
Wacha kwanza nikunywe kidogo.
Hii nilitoa Mayanja.
Mayanja, ndio wapiga kitu tamu hivi.
Mayanja. Ya Mayanja ni kali sana.
Haki ya Mungu ili hii itanimaliza mimi.
Nakwambia hii ni kitu bwana.
Haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana Mungu kwa kuongoza mfikie Ijumaa ya leo hii. Na mimi pia nimefurahia kuwaona. Sasa ningependa tu mama uniambieko labda Jumapili hukuonekana kanisani ulikuwa upande gani? Labda Jumapili hukuonekana kanisani, labda unielezeeko tatizo ilikuwa nyumbani ama wapi? Ndio maana hukufika.
Nilikuwa nimesafiri kiasi.
Safari ya wapi? Labda ni magonjwa.
Nilikuwa napeleka mgonjwa hospitali.
Sasa ungetuelezea yako tupate kuelewa ni ugonjwa aina gani ama ni nani kwako?
Mgonjwa tu, yani jirani yetu alikuwa mgonjwa sana, nikampeleka hospitali.
Wewe konyewe.
Uko. Uko. Uko.
Ngoja ngoja.
Raskanesi.
Mambo ni nini?
Kaka.
Kuna mzigo.
Mzigo. Nakwambia mzigo hapa iko wingi, bibi aliunda mambo mengi sana.
Iko. Iko kwa wingi.
Hapa hata kidogo chukua kidogo.
Kwa hivyo mshaelewa. Ama ni hii mmeweka maji hapa?
Nakwambia niko mbaya.
Hapana.
Hatimaye so wewe kaka wanielewa mimi vile nakuanga sikunywangi vitu
Hujaweka maji, si ndio? Haya.
Unaona hii ni ya Mayanja.
vingi.
Acha nilete.
Unaona iko aje? Mama watoto leta kidogo nikunywe naye.
Acha nilete.
Hebu nataka si usonge ukalia.
Acha nilete kidogo. Nipime.
Songea ukalia.
Ngoja mimi sikai chini bwana. Wewe unaona mimi mchafu kama wewe?
Yaani unanijua.
Nipime ya ngapi?
Haya basi kuja tuone.
Nipime ya ngapi?
Unionjeshe kwanza yangu.
Acha nimuonyeshe.
Onjeshe kidogo.
Na wewe mama kanisa ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa na kashughuli kidogo huko nyumbani, nikachelewa kukuja, nikaona nikuja kanisa nimechelewa, maswali itakuwa mingi, ikanibidi nikakaa nyumbani. Sasa leo ndio nimejitokeza nimekuja.
Nionyeshe. Lakini sasa mnaangusha kanisa kama nyinyi hamtaki kuhudhuria Jumapili kanisani.
Tutarekebisha hilo.
Mtaangusha kanisa. Na wewe karani?
Pasta, unaelewa mzee wangu vile huwa anakuwa. Yeye ni mlevi, huwa anakunywa pombe. Sasa nikashindwa nafanya aje kuhusu hiyo mavuno.
Alafu
Unapimaje kwanza? Hii full.
Napima kuanzia hii ni 100.
100, hii ni 100 tu mama.
Hii ni
Ah, ongeza kidogo. Unapima tu yaani ukionja kidogo tu.
So unataka kuonja,
Tumetaka
Bwana ukionja unapima tu kidogo.
sasa kuonja.
Ni pesa zangu zimenileta hapo.
Ai, siko.
Wewe unajua saa hizi maisha ni ya Ruto.
onja kidogo.
Nimetaka kukununulia pombe lakini unakuwa mwerevu.
Hii maisha imekuwa ngumu sana. Hii maisha ya Ruto ni mbaya sana.
Kikombe unauzaje?
Hii ni 100 baba, hii. 100.
We, pesa saa hizi imekuwa ngumu.
Unaona aje hiyo kitu?
Hii maisha ya Ruto hii ni 200. Hii ni 200.
Eh?
Hii ni 200. Hii 200.
Ah, wewe uko bei kali. Wacha niende kwa mti moja.
Hapana, unaona
Acha niende kwa hafla bwana.
Hey.
Huko mali bana. Kwani huyu Peter afiki?
Something new. Stop, drop, shut 'em down, open up shop. Oh, no, that's how Ruff Ryders roll. Stop, drop, shut 'em down, open up shop. Oh, no.
Hey!
Sasa ikanibidi tu hiyo pesa, wakati alienda kulewa akafanya makosa kule, akachukuliwa na maaskari. Sasa ikabidi hiyo pesa yenye nilikuwa nimeweka nikachukua nikapeleka kwa maaskari na wakamtoa.
Mama, mimi nimekukubali hiyo pesa umetumia kwa kutoa mzee wako kwa serikali, kwa mikono ya serikali. Hiyo ni sheria ilichukuliwa hivyo. Sasa mimi nimekukubalia, wewe mwenyewe ujaribu vile hizo pesa unaweza rudisha next week, at least tufanyie mipango tulikuwa nayo kwa kanisa. Si hata unaielewa tu.
Naelewa. Nitatoa.
Okay, ni sawa, nimekuelewa. Na sasa usisahau na yeye kumtembea na yeye kanisani ili tukapata kumwombea akabadilika na hiyo tabia yake ya kutembea kwa mapombe kila mara.
Hii ni 150.
Ona, fanya hivi.
Fanya hivi.
Nanunua 100.
100.
Hii sio original.
100.
Ayo, wewe patia 100 mimi nitaongezea
100 baba. Haya,
Sasa ndakunywa kama
yeye.
halo mzee
nimesimama.
Huyu kuja kaa hapa, kaa hapa hivi.
taongezea wewe.
Mimi sikai chini.
Mzee
Haya.
Nataka nijifiche, uone barabara watu wananiona huku
taongezea wewe.
Ai, hebu kuja tuende tukae na wewe huko.
nikipita. Ah, ngoja kwanza.
Naona basi kama nataka kukaa twende tukae kwa kiti hapa.
Najua wewe umelewa, mimi
Vipi bana?
Popo man.
Wallahi.
Ndio nafika mtaa.
Ah, muda bana.
Karibu, karibu, karibu.
Sasa kwani huku ndio kwako?
Eh. Si hapa ndio kwangu kwani?
Sasa unanibamba mbaya.
Si ni ile korofa yenye nakwambia kaoni huko ni chini, huko ni juu.
Yeah. Sasa
Eh?
shu.
Eh.
Po.
Kwani umechoka au mali umetoka umefuatwa?
Nimechoka, unajua mimi nilikuwa napita hivi lakini nikasema ai nikujulia hali nikakuona hapa maana umetulia mazee, umepotea habari ya muda.
Mm. Ah, mimi niko tu. Hadi
Mazee mimi kuna kitu imenishangaza.
yeah.
Nimepita kwa base yetu. Unakumbuka ule jamaa tulikuwa naye msanii anaitwa Ras Kadesh.
Raskadesh.
Jamaa Madrid hivi.
Yeah, na by the way jamaa kwa wapi?
Oh jamaa nimepita bana, siku hizi analewa mbaya mbaya.
Ah.
Nakwambia nilimwangalia hadi sikuamini. Analewa, anapiga wife mpaka nikajiuliza kwani mtu anakaa namna gani?
Ah, ni ule.
sijalewa, sawa?
Mimi nitakununulia pombe usikuwe na wasiwasi.
Ama wanga mnatapeli watu huku.
Siona kumbuka tukiwa huko na wewe Mombasani vile nilikuwa nakula.
Baba, acha mimi niongee na wewe mzuri. Acha mimi
Ona, fanya hivi.
Mama watoto mgeni ameingia, wacha nimpeleke tukae chini.
niongee na wewe baba. Aya, peleke akae chini.
Na tukikaa chini kwanza ndio ulewe
Nimejua wewe umeona 100 yangu, ndio maana unanifuata.
Peleke akae chini.
Lakini wewe unapenda kuchoma kaka.
Hapo tu.
Yaani umesahau tukiwa tunakuja kule Mombasa.
Mzee yangu nini mbaya?
Utaniangusha basi, utaniangusha.
Mama watoto yenyewe wewe kicha, mimi bado sijalewa.
Mzee yangu nini mbaya? Wacha mgeni akae. Wacha akae.
Nipe kitu.
Mimi bado
Acha mzee akae, wacha mgeni akae.
Sasa hizi mchungaji yako anaingia tu hapa hivi, haeleweki, ni mtu mlevi kabisa.
Unajua kuna jamaa fulani amenipea story fulani, kuna ras fulani anapika bibi yake amelewa. Unajua mimi sikujua kani ule.
Oh jamaa hata sikuamini. Mimi ningependa tumsaidie na kitu moja.
Mm.
Lakini huyo jamaa naona anakuanga na maringo.
Yeah.
Kitu tunafanya.
Yeah.
Huyo jamaa tumfanyie kitu.
Huyu jamaa amerokwa nini?
Tumfanyie kitu. Huyo jamaa ana discipline bibi vibaya.
Wa.
Kitu tutafanya, tutamtime.
Mm.
Si anajipitia pishanga hapa kama amelewa.
Yeah.
Tugonge huyo mtu.
Sijui hata ndamuelewesha aje ndiye ajue kwanza hata niko na wageni.
Dada, usijali na hilo. Hata akija saizi kama ni mlevi, tutamuombea. Jaribu viwezavyo mlete hapa tukamuongeleshe kidogo tukapate kusikizana na yeye.
Unajua mimi ndo tajiri wenu.
Ngoja ngoja kidogo, mnanipeleka pole pole, umesikia?
Na mimi ndo nalipa, ni mimi ndo nalipa bill.
Nipelekeni pole pole.
Baba.
Na nyinyi mmelewa nyinyi wote, bibi amelewa, bwana amelewa.
Mzee yangu hii.
Hebu sogea, kalisha mimi anakaa karibu na mimi ama wewe?
Wacha mgeni akae sasa. Sawa, wacha akae baba.
Acha angalia hapo.
Mzee yangu nini mbaya?
Bibi amelewa, bwana amelewa.
Hizo vitu mimi
Sasa nani atapika?
Kaa hapa baba.
si bora sisi tunakula chakula hivi.
At least mimi nakombania bibi yangu lakini anaenda kanisani.
Ati bibi yako siku hizi alioko.
Anaendanga church.
Mimi wangu haendi kanisa lakini tunaishi, tunaelewa tu.
Mnalewa tu. Sasa nani atapika?
Eh?
Nani atapika?
Sometimes tunakula kwa hoteli ama nini my wife.
Ona, angalia kitu.
Acha nionje kidogo, acha nionje hapa. Hata ndio yule anakuja mchungaji, muangalie mchungaji. Mimi nashangaa amerudi mapema na huwa arudi mapema.
Mume wangu.
Lakini huyu jamaa namuogopa wallahi, si hatuni uje.
Unamwogopa nini? Jamaa mwenyewe mfupi, mrefu.
Wewe usione ufupi.
Huyo jamaa mfupi, yeye anatishia tu bibi. Lakini sisi hatuwezi. Kitu tutafanya ni moja. Tutakuja, hawezi jua ni sisi. Tumgonge, hata kama ni kuua tuue. Tumfunze lesson kwa hii dunia.
Tuwe. Tuwe. Ola.
Nakwambia mimi mbaya, tutuue tu jamaa.
Ushaona movie ya Sumileta? Ewe.
Ile yenye anakujanga akitokea.
Dadi, kwanza ile marasta zake atoke.
Ai ai, hawezi tutisha huyo jamaa, hakuna kitu, acha nikwambie bro. Huyu jamaa hakuna kitu, si kitu tutafanya ni tufanye hivi, si ndio?
Eh.
Tuorganize, tukimpata tugonge, tuue. Unajua wanaume kupiga piga bibi si mzuri, unajua hivyo?
Enyewe.
Sasa si tupige hiyo plan, sawa?
Sawa sawa.
Unaogopa shumileta?
Wewe. Unajua tu maana
Ah, tuko na pasta mazee atatuombea, tuko na pasta ataomba hiyo mavita ya shumileta haiwezi tufuata. Sisi bwana hatuwezi tufuata kitu kama hizo, hatuwezi.
Kwanza kuna
Sasa hao wenyewe wananyang'anya watu.
Haya, wacha onja basi yangu
Ona.
Tulia baba.
kidogo.
Ona.
Mgeni.
Mimi hata nakunywa peke yangu.
Mzee.
Sasa ndashika kwa mkono.
Tulia.
Sawa, utaongeza mimi
Tulia.
Leta kitu, leta kitu,
kidogo.
Tutafute pesa.
leta kitu mweke
Sawa,
Tulia, tutafute pesa.
pombe. Leta kitu mweke pombe.
utaongezea mimi kidogo, mimi hapo mimi
Ndio hii, ndio hii.
Chini itamwagika.
sijatosheka.
Mbona wanuna?
Pesa ilikuwa hapo ilienda wapi?
Pesa yenye ilikuwa kwa nyumba nilichukua nikashughulikia kwa wageni, hata ndio wale pale wamekuja nimepana kutoka asubuhi.
Uliuliza nani kwa hiyo pesa?
Unajua sikujua kama utarudi, sikujua kama pesa iko na shughuli.
Pesa ni zako ama za wageni ndio unafanyia kwa wageni? Wewe unaona hii pesa nimetafuta wapi? Tafuta kitu weka hapo, weka hapo uweke pombe.
Kitu, tutafute kitu.
Ai.
Kwani hamna stool?
Hii itanimaliza, itanimaliza. Kaka
Wewe na utakunywa taratibu, usinishike shike, mimi sijalewa.
ai.
Nimeleta.
Mimi nikilewa na kuanga mbaya na kupiga.
Nimeleta sasa.
Unaona kaka, yani wewe
Songesha, mimi ndo nimenunua pombe ama bwana wako mwenyewe.
vile ulienda Coast ukakuja umeweka hizi vitu ukaona sasa umeomoka ama
Sitakunywa hapa tena.
Mzee wangu, nyamaza tutafute pesa.
hapana.
Sitakunywa tena.
Nyamaza tutafute pesa.
Huyu alikuwaga rafiki yangu, lakini vile alienda Coast akeka hii amekuja
Leta nipime. Kunywa, kunywa.
Wewe umesema hii ni 100.
nasi nilikuwa nasikianga tuwe ni
Nipe hiyo glasi nipime nione.
Ngoja. Wacha nimalize ndani.
Nipe glasi nipime.
Huyu bwana wako atafanya mimi nitoke hapa.
Mzee wangu, acha nitafute.
Sasa nilishindwa natoa wapi pesa, nikaambiwa na
Wewe umenichosha, wacha nikwambie. Wao wageni kutoka wapi?
hao ni watu wa kanisa.
Kanisa wanakuja kula hapa lunch.
Hapana, tulikuwa tuna mkutano.
Kwa hivyo wameleta pesa hapa.
Hapana. Sasa unajua lazima wageni wakikuja, lazima niwashughulikie.
Si ni wageni wako. Wewe ukitafuta pesa zako, wewe unatumia pesa zangu.
Ndiyo.
Wewe unajua huko saa hizi nadaiwa. Nimetoka huko nimekunywa sijapewa pesa.
Sasa si wewe ni mume wangu tu, ndafanya aje?
Haya, wao wamekula, mimi nitakunywa nini?
Unajua hii maisha ya Ruto imekuwa ngumu sana.
anakwambia Ruto ametumaliza haki saa hii.
Unajua maisha ya Ruto imekuwa ngumu sana. Kila kitu imepanda, si sukari si nini.
Mimi niliwaambia kitu ya kwanza, tusipatie Ruto kura. Mkasema ni kijana atafanya kazi, ataenda nje ya nje.
Hii maisha ya Sola imekuwa ngumu bwana.
Saa hizi ona hata pesa ya kunywa hakuna. Hapo umeuzia wateja wangapi?
Hii maisha ya Sola, Asola huyu alidanganya sisi.
Mimi kwani sikae mteja hata kama niko kwa
Sasa hii imejaa.
Hiyo sasa. Hiyo mzee atalipia wewe mia.
Ni pesa ngapi?
mimi nitakulipia.
Sitaki nilipe, alafu mseme ya kwamba sijalipa. Ngoja, kwani ukaacha na pesa sijaanza kunywa pombe yako ama nibaki na yenye nimeonja?
Unajua hii maisha ya Ruto baba. Hii maisha ya Ruto imekuwa ngumu.
Hii unajua nimechukua ya bibi alikuwa anaenda church.
Unaona kaka,
Sasa hiyo story kuua mtu.
Sawa, ngoja.
Nikachukua yenye ilikuwa ya sadaka ya fungu la kumi.
alafu na sapa utakula nini wewe?
Umefanya mzuri sana. Umefanya mzuri sana. Unajua hii maisha ya Ruto, hii maisha ya Ruto imekuwa ngumu.
Sasa mimi nimewaokolea. Ama hapo mtu akilewa mnapiganga watu, mimi nawapiga wenyewe mkishika pesa hapo.
Hii maisha ya Ruto imekuwa ngumu.
Menda kununulia kikombe hapo, usikuwe na wasiwasi.
Mzee ongezea, utaongeza pesa hapa.
Utaongeza ingine hapa ya 100.
Mzee atakuongezea 100. Mzee atakuongezea.
Unasikiaje hiki?
Ndio nataka leo mniibie. Nataka kubeba simu yangu.
Hapana, I love nilikuwa
Si unaona? Si unaona nyinyi mnatapeli watu.
hapana, si hivyo. Unajua
Unaona hii ya
Fanya hivi,
wanasemanga
mayanja.
haya
ati ukienda
Mzee tulia. Tulia, neno
chukua
hii pombe ni
mayanja.
basi ukae tukunywe pombe.
ya watu.
Hii ni pombe ya mayanja.
Si umesema mnanipatia 100.
Haya basi, kuja kaa hapa tukunywe.
Tulia. So unaona mzee naongezea wewe 100.
Tunakunywa wote.
So unaona naongezea wewe 100.
Ama unaona, si mimi nitaongezea.
Nimalize hii yangu alafu tukunywe yenyu tu sisi wote.
Nitaongezea.
Si ndio? Sasa nikunywe yangu kwanza.
Nitaongezea. Usikuwe na kunywa, kunywa tu, hakuna shida.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Unaona?
Huyu ni customer yetu.
Ngoja mimi ni mrasta.
Customer.
Customer ametu. Huyu customer ni
Unajua watu
Acha
mzuri sana.
wanawekanga hizi hii ndio inaitwa rasta.
kunishika. Ona, ngoja, ngoja, ngoja.
You hear this nigga rhyme? Try to keep in mind.
Wacha tuende tuangalie huyu jamaa. Unajua kuna best yetu hapo hivyo. Sijui nakumbuka huyo jamaa mwingine.
Hapana, mimi naona twende hivi.
Eh.
Twende hivi alafu tutarudi.
Tutarudi.
Macha gari pale mbele.
Ah, wacha tuende hivi hadi unifikishe tao. Nilikuwa naenda tao bro.
Sawa.
Maisha huku na hii ni korofa bro, nakwambia usikii. Unaona? Ndio kwangu.
Hapa kwako nao mzee
Eh?
umefanya fanya vitu hapa.
Mwangu, kwani huko ulikotoka ukafanyiwa nini?
Mimi nitakunywa na nini? Kama mwenyewe nimetoka kule, nimeacha pesa zangu, nimeacha pombe yangu imewekwa pale. Wewe unakuja wageni wako wanakula hapa. Sadaka ni unapewa, wewe ni pastor.
Hapana, lakini ningefanya aje?
Mbona unapewa pesa zangu?
Sikuwapea hao, nilitumia.
Hapa hatutaelewana. Kama wageni wako watakuja hapa, hao wageni ni kina nani? Mimi sitaki kuwajua.
Ni wageni tu wa kanisa.
Acha nikwambie kama mimi sijajua jua venye unaleta pesa. Mimi nitawasafirisha hapa, acha nikwambie. Ongea na wao.
Usifanye hivyo.
Nitachukua panga, ongea na wao.
Tafadhali usiwafanyie hivyo. Ni watu tu wa kanisa.
Sitakuelewa rahisi. Kama nitataka kuelewa hapa lazima nijue ukweli. Pastor wako ni nani? Kama anakufunza ya kwamba mzee wako akiacha hela kwenye nyumba wewe unachukua unaenda kwa matumizi zako. Wewe unasema kwamba umekula nini?
Nimwanunulia tu soda na mkate.
Soda. Haya, pesa zangu sasa haki ya Mungu. Pesa zangu wewe utafanya mimi nikufe haki. Hapa mimi nitakufa. Mke wangu utaniua, wewe utaniua wewe.
Hapana. Hapana, kuja basi ukawasalimie tu. Mjuliane tu hali, ni mchungaji wangu. Si kwa ubaya.
Utaninunulia kitu.
Ndio ukitaka, ikiwezekana.
Ha? Hapa sasa utanipea kitu si? Ni wote ni wa kiume.
Hapana.
Angekuwa wa kiume hapa napata pesa nikakaa hapo, acha nikwambie. Hapa kwangu mimi hakukaliki na siku nzuri, acha nikwambie. Acha nipate mashida huko tutaona moto. Haya tangulia. Na kwanza mimi sina siku nitakaje na mapasta wako.
Haina shida.
Hapana. Ni mimi napiga magoti na ombe hapa ni kwangu. Waningoje kwa kwao.
Okay, sawa, sawa.
Wanauzanga wapi?
Feki, feki.
Bangi. Bangi, bangi, bangi. Kuna jamaa na usanga
Ni mimi ndo nalipa bili na kila mtu amelewa na sijalewa.
Mzee, amelewa. Customer yetu amelewa. Eh, customer yetu amelewa. Eh,
Umelewa,
Sijalewa.
umelewa, umelewa.
umelewa.
Sijalewa.
Umelewa. Kwanza hujamaliza kulipa pesa.
Wewe unajua unakumbuka umelipa pesa.
Hujamaliza kulipa pesa. Hii ni
Sasa ndio niliwaambia kama nyinyi mnaibia watu hapa.
ona, hii ni 100.
Hii nimekupatia kikombe ya pili, ya kwanza si umemaliza.
Hii ni 100.
Ni
Hii
Eh, hii ni ya pili.
mimi ndo nalipa bili na kila mtu.
ya pili.
Nyinyi hivyo ndo maana ngoja.
Hii ni ya pili. Eh.
Nyinyi mkidania mtu akilewa mkilimtapeli hapa mimi, nyinyi mnaibianga watu hivyo, analipa mjalipa, si ndio?
Sisi hatutapeli watu. Sisi hatutapeli watu. Hii ni ya pili hii. Hii ni ya pili.
Hakuna hapa kutapeli kaka.
Sasa ya kwanza ulilipa na ingine iko wapi?
Ya kwanza ni wewe umekunywa, mimi nakunywa ya pili.
Customer yetu amelewa.
Hatuna kunywa ya pili.
Customer yetu amelewa.
Sasa umeanza kulewa ndio maana ukumbuki pesa umepeana.
Acha tukunywe sasa.
Ati mimi nakunywa hii ya pili, yeye amekunywa ya kwanza,
Unajua
Hii ya pili
mimi nikakunywa ya pili.
hii ni wakati ya
ni hii ya pili
Acha nikwambie wewe
harusi.
sasa.
Hii wakati ya
KLP. Wewe wakati nilikuanga huku kama sijaenda mjini ulikuanga mtoto mzuri.
Mzee, tulia. Mzee wangu tulia.
Ulikuanga unacheza music.
Nakupenda sana.
ukanikumbusha mbali.
Ukaenda ngoja.
Nakupenda sana. Eh?
Ukaenda kwa producer Petero, ukafanya recording.
Nakupenda sana.
Sasa saa hizi
Baba, tulia.
Sawa.
nakushangaa ukiwa tu mjinga. Wewe mwenyewe ujielewi, wewe mwenyewe mlevi, bibi mlevi.
Hebu nikunywe kidogo baba.
Wakati ulikuwa shule ndoto yako ilikuwa uoe bibi mzungu.
Baba, unaonaje?
Unao huyu amenyoa kichwa.
Unaona mimi niko mrembo.
Na mnafanana.
Ona baba, si
Lakini
Lakini unaona nilikupenda hivyo.
ulinipenda hivyo? Si ulinipenda?
hata huyu ni mkubwa kwako. Huyu ni unao mshosho.
Unaongea mbali, nakwambia utatoka hapa mbio.
Unaongea mbaya sasa. Anatuambia nini?
Kwani umenisahau?
Anatuambia nini?
Ati sasa shosho ati wewe ni shosho.
Anatuambia nini?
Unao mshosho.
Ah, mimi niko under 18.
Acha ni kwa
Aka under 18
Under 18
hivyo ndio
hapa sasa ni
unioni?
lidanganywa.
Unioni? Unioni vile niko under 18?
Hebu angalia vile yako.
Acha pia mimi hata
Usiseme
Unaona vile niko
nimalize.
hivyo kumbe unataka bibi yako
smart?
Acha pia mimi
wewe.
Eh, baba
nimalize hii pombe.
Kunywa pombe alafu toka
huyu
Sababu
uende salama.
customer huyu
naona nikikunywa pombe yenu pia mimi ndaoa mama mzee.
huyu customer sasa itabidi sasa huyu customer aende.
Acha mchezo.
Juu anasema mimi nimekuwa mzee. Mimi niko smart hivi nasema mimi ni mzee.
Malizia pombe utoka hapa kama umekuja matusi au utatoka uende hata wacha nikunywe
Hata pombe naacha, alafu mkimshika.
Unaacha wapi?
mama watoto, acha nimkunywe pombe yake.
Hajalipa hii pombe. Hii pombe hajalipa.
Hajalipa.
Ya kwanza alilipa, hii hajalipa.
Haujalipa pombe.
Haya, tangulia.
Naam, mchungaji. Ah, karibu ndugu.
Hapa ni kwangu, ni mimi nakukaribisha. Mimi sio ndugu yako.
Karibu ndugu, kiti ndio iko, keti hapo.
Hapa ni kwangu, ni mimi nakukaribisha.
No. Kwa heshima yako na kuomba, kama sisi kanisa tumekaa, chukua kiti ukaketi hapo ukasikize kile tunaongea.
Lakini unajua, wacha nikwambie kitu kimoja kwa pastor. Unajua hapa ni kwangu.
Naelewa, ndio maana nimekuomba.
Unaelewa? Huyu ni nani?
Huyu ni mkeo.
Rozi, unaonaje huyu karani wetu?
Unajua hata mi simuelewi juu mara tu kila mara wanagombana na mzee wake, sijui mlevi, hata nashindwa kuelewaelewa hapo hivi.
Na venye alitumia pesa ya kanisa kutoa bwanake kwa jela.
Ati juu anampenda na venye ni mlevi. He.
Na venye hata pasta hakuongea, hata mimi nawashuku juu pasta ingekuwa mtu mwingine angeongea.
Ni kama hata pasta hana haja nao, ama sijui pasta anataka huyo karani amuoe.
Na namshuku hata pia mimi nikaa namtakanga.
Juu kila mara tu tunaenda kwake, mbona tusiende kwa mama kanisa?
Hata kwa pasta. Hata kwangu hajai kuja.
Hata mimi kwangu hawajawahi kuja, sijui mbona anachoose tu karani peke yake, ama sijui anataka amfanye bibi wa pili, hata nashindwa kuelewa hapo hivi.
Tutakuja tu kujua siku moja.
Eh.
Mke wangu. Si ndio?
Yeah.
Nyinyi mlimpigia simu ya kwamba mnakuja wachukue pesa zangu atumie.
No, huu ni mkutano wa kanisa. Unaona hawa ni viongozi wote wenye wameketi hivi.
Mchungaji, tafadhali muelewe tu venye yako.
Mimi nishamuelewa, ndio maana namuomba aketi chini.
Oh, kwa hivyo ngoja we, hapa ni kwangu. Ya kwanza wewe ndio ulikunywa,
Unaenda wapi?
Hauendi kama hujalipa pombe.
mimi nakunywa ya pili.
Unaenda wapi?
Hauendi kama hujalipa pombe.
Unaenda wapi?
Hadi mimi ndawapiga kwanza nikilewa mbaya.
Unaenda wapi?
Nakwambia hata kama mimi nimelewa ndakutapa mbio.
Huwezi enda. Nakwambia huwezi enda.
Nakupiga ngumi inaitwa nguzumu.
We.
Umesahau kitambo nilikuwa nafanya nini?
Customer huyu.
Unaona?
Haezi enda. Baba.
Unaona bibi yako ananitaka?
Baba. Haezi enda.
Unaona bibi yako ananitaka?
Hii ni pombe ya pili.
Ngoja kwanza, unajua
Bibi yako ananitaka.
unataka kuenda wapi?
Unaenda wapi na pombe?
Ah, kofia yangu.
Kofia yako.
Hii tunaichukua.
Hapa hata achana na kofia hii. Huu umekunywa pombe. Amekunywa pombe ngapi?
Nataka kunichapa.
Amekunywa pombe ngapi?
Nilijua tu ndo maazi kuja na pesa. Mnanibia ufunguo ya gari. Funguo ya gari,
Aende na
Hii haendi.
funguo ya gari. Ndaweka ndani.
Inaenda.
utaleta pesa ndio uchukue funguo yako ya gari.
Kaa hapa. Kaa hapa chini.
Ndaweka ndani.
Kaa hapa chini.
Ni ai.
Utakuja na pesa ndio uchukue funguo yako.
Pigia mama mtoto, ndapigia mama mtoto.
Hawezi enda.
Hata mimi niko na mama
Ndugu yangu ni
Hii huwezi enda.
watoto.
askari.
Hii huwezi chukua.
Ndugu yangu anaitwa Peter na ni askari.
Askari my foot.
Angalia.
Nipe vitu zangu.
Askari my foot.
Unaona?
Angalia.
Ngoja niwaambie.
Askari my foot.
Baba, baba anasema
Ngoja niwaambie.
Tulia, tulia, tulia basi.
Ngoja nikwambie kitu moja. Hapa mimi hawezi niambia nitulie. Wewe kwa hivyo unawaambianga mimi ni mlevi. Kesho mimi ngoja.
hebu angalia.
Nyinyi mnataka kuniibia.
Angalia
Mimi sitamani. Kesho funguo ya gari
kofia yako. Ufungu ya gari. Ona mama watoto.
Baba, wewe mzee wangu.
5,000 ama ndaenda
Huyu ni
Mzee wangu.
kwa.
ona, sikia, huyu ni rafiki ama hata aende.
Biashara. Aendi. Aendi. Huyu.
Wacha aende.
Unajua umekuja pombe yangu.
Sasa nyinyi mnapiga watu kweli? Keli tulisoma na wewe bwana.
Pombe ya bure, wacha wapigane wapigane.
Ah.
Hii ni biashara bwana.
Keli tulisoma na wewe bwana.
Hii ni biashara. Biashara.
Eh?
Biashara.
Nakwambia ndugu yangu ni askari.
Mama watoto. Mama watoto.
Mtafanya sitafanya hapo.
Utamuua leo.
Ah.
Utamuua leo. Wewe na mzee wangu mmeungana, mnataka kuangusha biashara yangu.
Ngoja basi niitishe pesa. Ona anamwaga, ona anamwaga pombe.
Mnataka kuangusha biashara. Wewe nawe unaangusha.
Nini mbaya mama watoto?
Wewe unafanya biashara mbaya.
Nipe kofia, nipe kofia. Kofia yangu. Ah. Sasa nyinyi
Unasema nini mama watoto?
Nakupenda. Nini mbaya?
Mimi achana na mimi nilale.
Bwana.
Ha? Achana na mimi.
Wewe unataka
Wachana na mimi ni
Hapa. Fei. Njoo kidogo.
Semaje?
Mbona unakuja na uoga tu hivyo? Unakuja umeogopa.
Na leo unaongea vizuri.
Kwa naongeanga vibaya. Kwanza leo tunakula nini?
Leo. Tunakula leo ugali na nyama.
Ugali na nyama. Lakini mbona unaogopa ogopa? Wanga na kuchokoza.
Ah, hey. Ukikuja ukiwa mlevi, so unanichapa, unanichokoza.
Lakini unajua ukweli unanielewa sababu mimi ni mume wako. Wajua? Si unajua pombe si maji.
Eh.
Nikikunywa kidogo lazima pia nitatoa sauti. Unajua ni maji kidogo tu lakini unaona nimekupeleka peleka hivi. Lakini vitu zingine nafaa unanielewa.
Okay.
Unajua ni maisha yetu.
Mm.
Ama sio hivyo.
Mm.
Kwa hivyo umenikasirikia. Unajua juzi nilisikia ukisema unaenda kwenu. So ukienda nyumbani utaniachia nyama.
Mimi siendi, ndaenda aje?
Ah, ukweli.
Eh.
Unajua nilisikianga ukiongea nini? Huyo rafiki yako ulikuwa unamwambia.
Ilikuwa tu hasira.
Na mimi nilikuwa ni sasa hasira nini mai kuchapa.
Wewe.
Lakini vitu zingine unanielewa, si unajua?
Hey. What?
Lakini pole, si ndio?
Okay.
Hii ni maisha yetu na ndoa inakuanga hivyo. Sio wakati unaona ndoa ya mwingine na kwa hivyo alafu unakuja hivyo. Kwa kanisa ulitoa sadaka.
Ndio, lakini sasa inabidi.
Ni mai kuchapa.
Wewe ni mkali tu sasa.
Ni mai kuchapa lakini mai chapa. Mimi sijawahi kuchapa.
Hapana.
Acha nikwambie mimi nikiamua wote wanatoka hapa. Halo.
Tafadhali usifanye hivyo.
Hii. Haya. Hii. Umesema pasta ananipatia pesa, nipatie pesa zangu niende. Acha muendelee na ushirika.
Basi tulia. Basi tulia.
Sasa umekuja hapo ukachukua pesa zangu.
Hajachukua pesa zako. Mbona achukue pesa zako?
Sasa pasta ananiangalia.
Mimi ndio nilichukua na nikatumia.
Ndugu, ndugu, nakuomba ukaketi chini.
Mimi sio ndugu yako kwanza.
Naomba ukaketi chini
Mimi ndugu zangu
Mchungaji,
tukaongee.
wote, ngoja, ndugu zangu wote wako Nairobi.
mchungaji.
Sawa.
Aya, basi relax.
Hapa dadangu mmoja ni huyu bibi yangu.
Okay, sawa.
Na wewe kumbe ndo unafanya bibi yangu akai kwenye ndoa yake.
Hapana, hapana. Calm down.
Ngoja kwanza, bibi yangu akai chini kila siku ako kanisani, kila siku kwa mkutano.
Hapana. Ah ah. Tulia basi, tulia basi, tulia.
Hii mkutano yenu inakuwa kila siku.
Ndugu, leo ni Friday. Ndio maana tumekuja kukusanyika kwa dada. Tulikuwa na mpango tuongee kwake, tupange vitu venye tunataka kujenga kanisa. So kaa chini usikize venye tunaongea, utanielewa.
Ndio.
Hapa ni kwangu, utanisomea na sitakaa. Na wacha nikwambie, wacha
Sijakusomea.
Basi tulia.
niingie kwa nyumba nitoke kama wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Basi si utulie.
Tuone kama hiyo Biblia itanikata. Mimi panga inakukata inakuua.
Tulia basi.
Sikai hapo.
Nisa, na huyo mzee kweli ni mkali aje?
Ni mkali hata mimi namuogopa.
Anafanya mpaka tunaogopa hata kwa kuja kwa hii boma ya dada yetu.
Jamani, huyo mimi siwezi kuja kabisa.
Ai, haki sijui kama sijui anakaanga aje kwa hii nyumba kweli.
Hakuna amani.
Na je mtoto sasa huwa anakuwa aje?
Nashangaa.
Anavumilia.
Elewa jinsi walivyo. Hata akiwa mlevi hivyo, unajua venye kama wewe ni mkeo, unajua venye unamtreat. Kwa nyumba mnakaa, unajua ni mlevi, ni mkali, lakini unajua venye unampanga, venye anakuja, anatreat wageni pia nao. Unaona mimi nimemuelewa na nikanyamaza. Juu sasa ukijiweka kubishana naye mtaenda wapi?
Sawa. Nimeenda lakini rudi nipata watu hapo, unasikia? Hawa. Hawa hata mimi ndio maji.
Huwa natoa.
Na fungu la 10.
Huwa natoa.
Mimi pia ndakuangalia utoe kidogo, lakini sasa unajua pia ukienda ukikaa kaa huko mimi naona ni kama yani roho yangu inapiga sababu nakupenda, si unajua? So ukiwa mbali na mimi, mimi naona ni kama nanyang'anywa. Siwezi penda mtu aninyang'anye bibi yangu. Unajua tumepitia mahali kwingi, tumeona mengi tangu tupendane na wewe. Wengi waliona wivu, ona kina nani, Veka wakatongoza wakapendana wakaenda hivyo.
Akashindwa na ndoa yake, lakini wewe tumevumilia, si tuko na mtoto. Lakini so vitu zingine usiekeke.
Na vipi kama ukiweza kwa hata kama ni kubadilika, hata uingie kwa kanisa hata kama ni siku moja tu, Jumapili moja tu hivi.
Kiukweli mimi sikatai kwenda kanisani, lakini so shida ni moja. Kanisa unajua huku Nairobi nilikuwa naenda kwa kanisa. Lakini huku tukienda kwa kanisa nakwambia sijui uko na nywele. Unajua watu huku rasta ama dread wanaitanga nywele, ati manywele, ati manywele. Itakuwaje wakati mimi ndo naona nicheka.
Ai, hapana, si hivyo lakini.
Sasa kwa hivyo umefurahia nikiitwa manywele, si ndio?
Unaona nini? Hapana.
Sasa unacheka nini?
Nywele, wacha nikwambie, hii nywele yako si ati ni dhambi. Mtu anaenda kanisani kwa roho yake tu. Kanisa si nywele, si nguo, si chenye uko nacho, ni roho yako wewe mwenyewe. Itakuwa unaenda kumshukuru Mungu.
Kwa hivyo si ulinipenda nayo.
Ha? Eh.
Pia unaweza niambia ninyoe.
Hapana.
Eh, sawa. Hapo kanisa yenu pia watanikubali.
Eh.
Eh, nitakuja. Nitakuja. Sasa tutakuwa tukienda wote mikutano.
Mkutano ukikubali.
Pastor hatakoma. Wapi wapi hapa? Wapi? Oh, mama watoto. Mambo joto, kuja salimie. Kuja. Mama, leo ni leo unaenda kwenu.
Mbona?
Unaweka watu wananichapa.
Watu wa gani?
Nimepigwa, nimepigwa
Nani kakupiga huyo?
huku mahali wamenipea pombe, nimepigwa, nimepigwa. Na ni wewe ndio ulisema sababu naleta hapa mapasta. Mimi wameniibia hata sina simu, sina simu.
Hapana, si wewe mwenyewe ndio unajituma na kuenda kukunywa pombe. Wamekuibia simu?
Sina simu mimi.
Kweli?
Sina simu.
Acha mchezo.
Sina simu.
Ati simu amekuibia?
Hapo hapo pigia wewe unasemanga ndugu yako polisi, pigie pigie.
Ndugu yangu polisi akusaidie na nini na wewe unakunywa pombe?
Pigie, pigie yeye. Ashike hao.
Kwa atakushika wewe pia.
Ashike hao, ashike hao.
Na sio atakushika na wewe.
Nimeibiwa. Sasa wacha nikwambie, wewe ulikuwa hapo umeenda wapi?
Mimi si nilikuwa hapa kwa nyumba.
Alafu wewe mimi nitoka hapo ulikuwa umeenda wapi? Wajua tuongeane ukweli, wewe unaenda kanisani, unaenda kanisani ama unaweka watu wanipiga mimi?
Hakuna mwenye amekuwekea watu wa kupiga simu.
Mimi ona ona matope, ona matope mimi.
Mimi nimeenda kanisani kumuomba Mungu. Aya, sawa basi tutaosha.
Ona matope.
Tutaosha.
Wamerarua nguo yangu.
Ah, tutaosha, tutaosha sawa.
Na sasa wewe nikuulize, wewe ni wewe unachukuanga pesa yangu ukienda kutumia huko, si ndio? Unaweka watu wananichapa. Sasa umenichapa na mimi nakuchapa. Unaona? Hapo kwangu unaenda uendi.
Hey, unaendaje?
Unaenda uendi. Unaenda
Hapana.
unaenda uendi. Mtoto wangu hapa.
Hapo kwa nyumba, si ni wetu wote.
Sasa hii pikipiki fungu umeenda.
Uko nayo?
Unaona umenichapa?
Mimi nimekuchapa saa ngapi na wewe ndio uko unanipiga?
Ah, kuja kuja nipanguze.
Eh.
Panguze.
Nakupanguza aje na unanichapa?
Panguze, wewe ni wangu. Panguze. Lakini uzuri sikuchapa. Nijake. Lakini sasa usirudie. Unaona ile kitu ulifanya sio mzuri. Alafu sitaki watu kuja hapo, umepiga nini?
Nipika wali.
Wali. Mimi nikule wali, unaona sasa? Mimi nikule mchele.
Ah ah, nakupiga ugali.
Eh, sawa. Mboga gani?
Samaki.
Samaki umetoa pesa. Pesa yangu nilipotea juzi.
Si ni hiyo ya hiyo tu, hiyo hiyo tu.
Sawa, sekete. Ndio nakupendaga mimi hata sikupigi tena, sikukombanishi. Wewe ni wangu.
Ndio.
Eh. Lakini usilete hapa mapasta. Ndio naona pasta anakuangalia jicho la pili. Ndio maana unasikia hata niona nipatia stress mimi nalewa lewa tu kuna kunywa.
Umeona nini? Hapana, si pasta ati ananiangalia macho hivi mbili mbili. Hakuna kitu kama hiyo. Ni venye tu wewe mwenyewe unafikiria na venye.
Na akona macho makubwa. Ni kama unapenda macho makubwa makubwa. Ndio maana unaona mimi Ni kama mimi macho ndogo, ni kama sikuoni vizuri.
Hapa. Sasa hii macho yako ni ndogo, mimi macho ni kwa sababu unanifinyia namna hii.
Unapenda?
Hey.
Ni sawa, kama unapenda ni sawa, lakini usihofu, mimi sitakuchokoza tena. Wewe ni mke wangu, lakini time nyingine unanielewa. Toa hasira tu, tuishi vizuri, tulee mtoto wetu, si ndio? Sawa mama. Nimetaka tu kuambia hivyo sababu nimeona unakaa kama mgonjwa, ama wewe ni mgonjwa?
Malaria.
Umemeza dawa?
Sasa nikuambie na umekuwa tu busy, unatoka nje unaingia ndani.
Ni sawa. Acha niende soko nikuletee dawa. Wewe rudi ndani. Tengeneza hata kachai. Usilisema hiyo nyama iko.
Eh.
Acha nikuangalie dawa alafu nikuje nikupe, sawa? Haya.
Oh. Na leo nasikia kuboeka. Sijakata kitu na Rasa amenyamaza tu, nikale wako na form nataki kuniita. Wa, hebu nimjaribu nione. Hey, kuna amenifungia simu ama? Ai, huyu nikale wako na form. Zake anakula peke yake. Sawa tu tutapatana.
Sorry, you do not have sufficient airtime to make this call. Please recharge your account and try again.
Ai, na hadi sina credo na nampigia. Wa, ulevi naye. Sawa tu, acha niende nikate kakuota hivyo nikisonga.